Furaha haiondolewi na matukio kwenye maisha ya mtu. Furaha ikiondolewa na matukio kwenye maisha ya mtu ni kwa sababu huyu mtu anaishi kwa level ya chini ya furaha, furaha inayotegemea matukio. Yakitukia matukio mema ana furaha, yakitukia matukio mabaya hana furaha. Lakini kwa sisi ambao tumejifunza kwenda mbele kidogo katika Mungu, tumejifunza kujua kuna furaha nyingine zaidi ya furaha ya matukio, inaitwa furaha ya Bwana. Hii ni furaha ambayo tumeipata ndani yetu kama zawadi kutoka kwa Mungu. Moja ya zawadi ambazo Kristo alituachia kama watoto wake ni nini? Amani. Anasema amani yangu. Hakusema tu amani ninawapa, alisema amani yangu. Maanake amani ile ile ambayo Bwana anayo na aliyokuwa nayo akiwa duniani ndo ambayo ametuachia sisi tuishi nayo. Ajabu ya amani hii ni kwamba yeye alipokuwa duniani, ile amani ilivyokuwa imetawala moyo wake, aliweza kulala katikati ya boti ambayo ilikuwa inaingia maji na kila mtu anasema tunakufa, tunakufa. He was found asleep. Wengine wote wanaona mauti, wengine wote wanapiga kelele tunakufa, tunakufa, lakini yeye kuna mahali alikuwa anaishi katika Mungu, mahali pa uhakikisho kusema hakuna kitu kinaweza kikaondoa uhai wangu duniani. That same peace ndo ambayo Petro akaja kuwa nayo baadaye. Amefungwa gerezani, watu wanamlinda upande huu, askari wengine wanamlinda upande huu, na kesho bila shaka atauawa, kama ambavyo siku chache zilizopita ndugu yao Yakobo ameuawa. Petro akijua kuna hukumu ya mauti iko mbele, maandiko anasema akalala usingizi fofofo, kiasi kwamba malaika alipokuja kumwamsha ameamka tayari hivi, lakini hata hajui kama ameamka, anahisi kama anaona ni maono. This man was in a deep, deep sleep. Why? Kuna aina ya amani Petro alikuwa nayo ndani ya moyo wake ambayo ilikuwa ndani ya Bwana Yesu. Bwana Yesu akalala katikati ya dhoruba iliyotishia uhai. Petro akalala katikati ya gereza na hukumu ya mauti iliyotishia uhai. Hii amani ndio ambayo maandiko yanasema amani hii itahifadhi mioyo yenu. Inalinda moyo wako usiingiwe na presha, usiingiwe na msongo wa mawazo. Inalinda moyo wako usiingiwe na hofu. Inaulinda moyo wako katikati ya majanga uweze kulala usingizi. Wale ambao mnasumbuka hamwezi kulala usiku, hear good news. Kuna amani itokayo kwa Bwana. Hii amani haihitaji dhoruba iondoke ndo ije. Ni amani ambayo inakuja hata katikati ya dhoruba. Hii amani siyo hisia, ni nguvu kabisa iko ndani ya mtu. Ni Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4. Maandiko yanapokuagiza ufurahi siku zote, ni kwa sababu kuna uwezekano ukafurahi siku zote, na siku zote hapo sio siku za furaha na amani peke yake. Anapokuagiza ufurahi siku zote, alijua siku za majanga zitakuja, siku za habari mbaya zitakuja, siku ambazo kutakuwa na sababu za kutofurahi zitakuja, lakini maandiko yanakuagiza ufanye nini? Ufurahi siku zote, hata katika hizo siku zinazodhaniwa hauna sababu ya kufurahi, umeagizwa kufurahi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu